Haya ambayo tulikuwa tunafanya. Yohana, Ufunuo wa Yohana 7 fungu la 9. Tusome hilo fungu tena, naomba mtu atusomee. Kwenye simu yangu hapa nikianza kufungua hiyo itaanza kuja milio ya ajabu ajabu na pop-ups zile za mitandao. Kwa hiyo ndio maana nasita kufungua hapo. Ufunuo 7 fungu la 9 tumalizie. Ndio. Asante sana, barikiwa sana mtu wa Mungu. Sasa nihitimishe kwa kutoa wito kwamba tumelisikia neno la Bwana. Ni wangapi ambao katika mioyo yao na katika maisha yao wanatamani kabisa, pamoja na madhaifu yote yaliyopo na misukosuko yote iliyopo, kuwa miongoni mwa hao ambao wametajwa katika kitabu cha Ufunuo, miongoni mwa hao ambao mtu wa Mungu nabii alionyeshwa. Ni wangapi wanaona kwamba Bwana, nisaidie katika maisha haya, nisaidie katika kujitahidi kwangu, nisaidie katika udhaifu wangu, ili niwe mmoja wa kundi hilo kubwa, kundi ambalo ni la wabarikiwa, ambao watakuwa wamesimama mbele za Bwana wakiwa na matawi ya mitende. Ninaomba tuinue mikono. Kama unajisikia moyoni mwako kwamba unatamani kuwa miongoni mwa kundi hilo, hebu tusimame tunapofunga. Bwana tubariki sana au tuliosimama, na Bwana anatuona hadi mioyoni mwetu kwamba tumesimama kwa nia njema, nia ya kujitoa hasa, na Bwana atajazia na kutuwezesha katika kile kinachobaki. Sasa ili tuweze kusindikiza msimamo wenu huo, naomba tumalize, tuimbe wimbo namba 178 tukiwa tumesimama. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapasikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nimwalike mchungaji aweze kutuletea ombi la kufunga.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, asante sana kwa jinsi ambavyo umetuatamia na kutufundisha kutoka katika neno lako katika mchana wa siku ya leo. Tumetiwa moyo sana kusikia kwamba watu watakaookolewa ni wengi, ni wengi, ni wengi sana, kutoka katika mataifa mbalimbali, watu wa lugha na jamaa mbalimbali, watu kutoka katika makabila mbalimbali, watu kutoka katika matabaka yote. Na sisi watoto wako tuliokuja kukuabudu hapa katika siku ya leo, baada ya ujumbe huu tuliousikia, tumesimama tukikuomba ya kwamba kwa neema yako Mungu wetu utukumbuke katika ufalme wako. Ni kweli kwamba katika dunia hii tunapitia mambo mengi, na wakati mwingine tunajeruhiwa, tunakuwa na hali ya kukata tamaa, lakini tunaomba mwisho utupatie ushindi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia katika mchana huu, na kwa neno hili ambalo ikupendeza ya kwamba ndilo liweze kufika katika masikio yetu, na yeye pia umbariki na familia yake. Wageni ambao wameabudu pamoja nasi siku ya leo kutokea makanisa mengine, ikiwemo wale ambao sio Waadventista wa Sabato, ninakuomba kwa neno hili tulilosikia leo, wakumbushe kwamba ni sehemu ya wale watakaookolewa. Baba, tulikuwa na sadaka maalum kwa ajili ya kumaliza deni la vyombo. Wana na binti zako wameweza kutoa kwa kadri ya baraka ulizowapa, wameweza kuweka nadhiri kwa jinsi wanavyoamini utawapatia. Ninakuomba kila mmoja kwa kadri alivyoshiriki uweze kumbariki pia. Tunaomba Tusaidie.